Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi kana bi'ibadihi khabiran basira. Wa tabaraka alladhi ja'ala fis samai burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sallallahu alayhi wa ala ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd, ayuha ahbabi alkiram, tukiwa katika darsa hizi za kukumbushana mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ili tuweze kuyachuma yale ya fadhila zinazotajwa na zinazotakiwa kupatikana ndani ya mwezi huu mtukufu. Tuangalie rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala anazo tuneemesha nazo kwa kila uchao. Tuangalie yale tunayotakiwa kuyafanya na Mola wetu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala na maagizo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika yale ambayo ametuambia kwamba sheitani ni adui wetu. Anna shaitana aduwwun lilmu'mini, sheitan ni adui kwa muumini. Hilo tulifahamu. Wakati wote hujenga hasama huyu sheitani. Wakad khasamahu wa kharaja alayhi, yeye ndiye ambaye amemfanyia hasama. Yani sheitan ndiye ambaye ametufanyia hasama, akatutoa katika makazi mema ya pepo aliyobarikiwa na kupewa baba yetu Adam alayhi salatu wassalam. Ni wajibu wetu kuyaangalia haya ambayo tunayapata au tunayafanya ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, kuonyesha kama ni njia za kumbana yeye sasa sheitani. Dauru ni yetu kuweza kuhakikisha tunapigana naye. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa silaha hii ya funga, tuhakikishe kwamba tunapambana na adui huyu, adui ambaye ametutoa katika makazi ya pepo iliyoandaliwa kwetu sisi, na wakati wote anajitahidi kuhakikisha kwamba ana kundi kubwa analolitoa katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tumfanye adui huyu ni adui, na hasama hii aliyoifanya kwa baba yetu akatuambukiza na sisi, kama tunapigana naye vita vya aina yote. Vita vimoja ambavyo tunapigana naye ni kama alivyosema Sheikh Hassan al-Basri, ni hii njaa tunayokaa nayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni hii kiu tunaoshindana nayo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ni huku kuyaacha yale ambayo yanaweza kutuliwaza katika starehe kwa ahali zetu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwani njaa, anasema, yudhika alayhi tariqa, huwa inamfanya sheitan awe na njia nyembamba. Hii njaa tunayoshinda nayo, yudhiku alayhi at-tariqa, inawembambisha, inaifanya njia iwe nyembamba kwa sheitani, kwa kule kujizuia sisi na chakula, biman'i taami, kwa kule kujizuilia na chakula, washarab, na tukajizuia na kunywa. Ndiyo maana ya kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyosema, Inna shaitana yajri majri dam, hakika shaitan anatembea kama vile inavyotembea damu yetu. Fadayiquhu majrahu bilju'i wal atsh, ifanyeni nyembamba ile njia yake, ifungeni ile njia yake kwa kujiweka na njaa, izuieni ile njia yake kwa kujiweka na kiu. Haya ni mambo ambayo yeye yatamfanya asipate ule ushawishi wa kukutoweni katika rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujikimbize, tuhakikishe kwamba tunampa tabu sheitani asiweze kuyafanya yale ambayo anayataka ayafanye, kutuondosha katika rehema za Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tujihimize kuwa na maneno mema baina yetu, tujihimize kuweza kusaidiana kwa njia mbalimbali za chakula na mahitaji mengine, na tuhakikishe kwamba tunasimama visimamo vya usiku. Tusitosheke na sala za tarawehe peke yake, tujikaze na kujihimiza na visimamo vya usiku ili tupate yale aliyoyasimulia sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake kwa kusema, inna fil janna ghurafa, hakika peponi au katika pepo kuna matabaka, kuna ghorofa mbalimbali. Yura dhahiruha, huonekana kinje yake, min butuniha, huonekana kule ndani kwake, wa butuniha, na kule ndani kwake, min dhuhuriha, huonekana kwa kule njeni kwake. Qalu, wakasema masahaba kumuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, liman hiya ya Rasulullah, ni kwa ajili ya nani hayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akawaambia, liman tayyaba alkalam, haya ni kwa wale ambao wanayafanya mema, wanayafanya mazuri maneno yao, hawajieki katika maneno ya usengenyi, hawajieki katika maneno ya kushutumiana, hawajieki katika wale wenye sifa za kusema uongo, hawajieki katika wale ambao wanafanya maneno ya kilaanifu kila wakati. Liman tayyaba alkalam, wale wanaoyafanya mema maneno yao. Wa adama siyama, wakaweza kuidumisha funga yao kama vile ambavyo wameelekezwa katika sheria ya dini yao. Wasalla wannasu niyam, wakasali hali ya watu wengine wao wamelala. Ni qiyamul layl, wale wanaoamka nyakati za usiku wakasimama kufanya ibada za aina mbalimbali ikiwemo sala, hali ya wengine wamelala. Hii ni hadithi ambayo imepokea Imam Ahmad na Imam Tirmidhi. Hivyo ni wajibu wetu, kwa vile tumeambiwa kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao milango ya pepo imefunguliwa, ni hivi ambavyo tunajihimiza katika kufanya ibada ili tuweze kwenda kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukaambiwa milango ya moto imefungwa, ni pale tunapojikataza na kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pale tunapoambiwa sheitan amefungwa minyororo, ni pale tunaposhindana naye, kuwa hawezi kutuvuta katika yale yanayotupelekea katika kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, idha dakhala shahru Ramadan, pale unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, futihat abwabul janna, hufunguliwa milango ya pepo, wa ghulqat abwabul an-niran, Ikafungwa milango ya moto, wasufidat ashayatin, na wakafungwa minyororo wale mashaitani au mashaitani. Hadithi aliyoipokea Imam Bukhari wa Muslim. Tujihimize sana katika yale ambayo yatatupeleka katika wema unaodhifishwa mara kwa mara au zaidi na zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tupate pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuokoke na mashimo haya ya moto, na iwe ni vita vyetu kwa huyu sheitani ambaye alitutoa au alimtoa baba yetu katika makazi hayo. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'ak a'da' ad-din. Allahumma ya Rabbi ya dhal jalal wal ikram waffiqna بفعل الخيرات وترك المنكرات. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.